Kocha Benchikha ambaye unamzungumzia ni moja ya makocha ambao tulikuwa naona kabisa na nafasi ya kwenda kuitumikia Simba. Simba mpaka dakika hii kitu ambacho kimekwama kwa Benchikha ni kitu kimoja tu, baba mtonyo, mshahara. Unapokuwa umefika kwenye level kubwa ambazo zinahitaji mtonyo mkubwa, timu zetu za Simba na Yanga haziwezi kufikia huko. Simba na Yanga ni timu ambazo kwa maana ya makocha ambao unaweza kuwapata sambamba na wachezaji ni wale ambao wanajitafuta, sio wachezaji ambao tayari wameshajipata.
Bwana, mambo Shwari.
Poa, nakwaje mzee? Shwari.
Leo unasikika kupitia maiki za Value Sports. Bwana, mpaka sasa tunafahamu Simba Sports Club wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa ambapo wana mechi yao dhidi ya ASEC Mimosas na mpaka sasa hawajatangaza kocha mpya. Unadhani hii tatizo ni nini hasa kwa upande wa Simba mpaka sasa bado hawajamtangaza kocha mpya?
Tatizo la Simba ni kwamba walikurupuka kumuondoa kocha Robertinho. Kukurupuka kwao ndo ambapo mpaka dakika hii kuna gharimu. Ni tabia za kila siku ambazo tukasema kwamba timu zote zile napotokea jambo lolote unaweza kuamua kumtimua kocha, lakini Simba ilikuwa sio kipindi ambacho itakiwa kumtimua kocha wakati huu. Ndio maana nasema walikurupuka wakati bado hawana mchoro wa kocha gani ambaye anaweza akachukua nafasi ya kuongoza kikosi. Lakini Simba pamoja kwamba walimtimua kwenye jitihada ambao walizifanya za ndani za kuweza kupata kocha. Kama ulishasikia kuhusiana na Joelin yule Achel kutoka pale ASEC Mimosas, walikuwa wanamtaka yule kocha angalau aweze kuchukua nafasi ya Robertinho. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba yule kocha alikuwa tayari kabisa kuweza kutumikia Simba, lakini yule jamaa ni muungwana, akaona sio sawa, kwa sababu Simba anaenda kucheza na ASEC Mimosas, mchezo wao kwenye grupu moja, na yule ni kocha ambaye mchezo wa kwanza anaenda kucheza na Simba, na Julien ni kocha ambaye unaweza kusema ni kwenye kazi yake ya ukocha kakulia ndani ya ASEC Mimosas, ashakufundisha academy za ASEC, akatoka akaenda Togo, akarudi, bado akamwamini akampa kuwa kocha mkuu. Sasa kwa ungwana wake ambao yeye yuko nao akasema haiwezekani mimi kwenye mazingira haya, kwa timu ambayo imeniamini, timu ambayo imenipa nafasi ya kukiongoza kikosi mpaka Simba mnakuja kuniona kwa sababu niko ASEC. Kwa yule ni pia ni kocha ambaye ni mtu wa project, yani timu ASEC utakuwa unafahamu jinsi ambavyo imetoa sana vijana. Ni miongoni mwa wachezaji makocha ambao wametoa sana vijana kwa kama yuko kwenye project ya ASEC Mimosas. Sasa ile Simba kumshawishi akasema kwa kipindi hiki sawa, makocha tunaajiriwa kwa kufukuzwa, ila wakati mwingine ukijifukuzisha kazi unaweza ukajipatia laana za bure. Kocha Julien yeye kakakataa, kasema haiwezekani, labda tupite kwenye mzunguko huu raundi hii, kwa maana ya kwenye group stage, kama ASEC atatoka hata kama hajatoka naenda kucheza na timu nyingine atakuwa tayari, lakini kwa raundi ambayo ipo kwa maana group ambao wako nayo atoke akajiunge na Simba, na mchezo ambao unaanza anacheza na Simba kwa kipindi hiki haiwezekani. Kwa hiyo jamaa aligoma kujiunga na Simba, amesema haiwezekani. Mimi nasema ni ungwana, hata ningekuwa mimi ningekuwa na jicho la soni, kwa sababu kama hiyo timu ASEC Mimosas ni timu ambayo imekulea, imekuamini kwa kipindi kirefu, umetumikia timu kubwa, timu ya vijana kwa maana ile za academy, ingekuwa ni aibu. Kwa hiyo Simba pale wamekwama.
Lakini sasa kwa upande huo nasema kwamba yule kocha wa ASEC Mimosas baada ya kukataa kuiacha ile nafasi ya kuifundisha ASEC ili ajiunge na Simba. Baada ya hilo tumesikia majina mengi yakihusishwa na klabu ya soka ya Simba ikiwemo pia kocha Sven Vandenbroeck ambaye alishawahi kuitumikia timu hiyo, lakini pia tukaona hadi kocha wa Mazulu Pablo Franco naye tunaambiwa kwamba walishazungumza naye. Kuna Benchikha ambaye alikuwa kocha wa USM Alger. Kwa upande wako unadhani ni kocha yupi sahihi wa kuweza kupewa Simba ili irejee katika mstari wake kabla ya mechi hizi za kimataifa?
Kwa Sven Vandenbroeck ilikuwa yani kidogo mimi nilikuwa naona bado kuna ugumu sana. Nakumbuka pia hata Nabi ilizungumzwa kwamba ilikuwa na uwezekano pia wa kuweza kuja kuitumikia Simba. Au wachezaji au makocha hao nilikuwa napaona pagumu sana. Kidogo kwa Franco Martin kidogo nilikuwa naona kama kuna urahisi. Pablo Martin ilikuwa ni kuna urahisi sana wa kurudi Simba. Lakini ukiangalia jinsi mazingira ambayo yametokea kwa Sven Vandenbroeck, utakuwa unakumbuka ni miongoni mwa makocha ambao waliondoka Simba Kwanza katika mazingira ambayo alikuwa walidharauliwa sana, lakini baadaye aka prove wrong kwamba na uwezo mkubwa wa kufanya. Ni moja kati ya makocha ambao walijiuzulu wenyewe kuondoka Simba, akatafuta, akufukuzwa, akatafuta malisho mengine na maisha yakaendelea. Kwa hiyo zile tabia ambazo aliondoka nazo akiwa kwa maana Simba, kama akuridhishwa nazo sio rahisi kumshawishi. Na kumbuka wakati huo anashawishiwa kujiunga na Simba, kulikuwa na ofa Afrika Kusini, umeelewa? Kuna sehemu alimnukuu kwamba alikuwa anasema kwamba Tanzania ni sehemu ambapo anaweza kaenda kufanya kazi, lakini kipaumbele ni Afrika Kusini. Sasa Afrika Kusini wanamtaka hiyo nafasi na unamuondoa kabisa kwenye hiyo nafasi. Lakini kulikuwa hapo na kocha Benchikha ambaye unamzungumzia, ni moja ya makocha ambao tulikuwa naona kabisa na nafasi ya kwenda kuitumikia Simba. Simba mpaka dakika hii kitu ambacho kimekwama kwa Benchikha ni kitu kimoja tu, baba mtonyo, mshahara. Unapokuwa umefika kwenye level kubwa ambazo zinahitaji mtonyo mkubwa, timu zetu za Simba na Yanga haziwezi kufikia huko. Simba na Yanga ni timu ambazo kwa maana ya makocha ambao unaweza kuwapata sambamba na wachezaji ni wale ambao wanajitafuta, sio wachezaji ambao tayari wameshajipata. Mtu umeshatumikia timu za Kiarabu, unajua Uarabuni, mfano Morocco, Tunisia, Algeria, Misri ni timu au Afrika Kusini ni nchi ambazo zinalipa hela kubwa sana tofauti na hapa Tanzania. Kukulipa milioni 90, 100 ngapi huko sio hela ndogo kwao, lakini kwa hapa Tanzania tu yule kocha itakiwa alipe zaidi ya milioni 50 mshahara kila mwezi, kitu ambacho Simba nafikiria kwamba milioni 50 zaidi na kabla ya hiyo Simba manake kumhitaji USM Alger, wao walikuwa wanamlipa ilikuwa kama 80 na kitu, milioni 80 na kitu analipwa kwa mwezi. Sasa wewe Simba unakuja unamapproach kocha kama huyo, unamwambia tutakupa milioni 30, 20, sawa, nazo mlitaka kumsikia yeye azungumze na anakutajia hela kubwa, sawa. Hivyo vitu vinakuja pia na mahitaji yake ndani yake, anahitaji hiki, anahitaji hiki, anahitaji hiki. Ukipiga mahesabu mengine unakuta Simba anahitaji wapasuke hela nyingi sana. Kwa hiyo nikwambie tu Benchikha ambao namzungumzia pamoja na Patrice Baumura pia imekosekana kwa sababu Simba hakuna hela. Yaani mpunga Simba hawana wa kuwalipa wale watu. Hata ukipiga mahesabu ya kawaida. Tuchukue mahesabu mfano Msuva mwenyewe. Msuva siku na kipindi ilitakiwa Simba na Yanga alikuwa anamshawishi. Kwa akili kabisa umeenda Uarabuni, umeonja maisha kule, mishahara mikubwa, alafu akwambie huko utakupa milioni 12, milioni 5, milioni 20, wakati kule ulikuwa unachukua labda milioni 100 na au 90 au ngapi. Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Mtu kama Miquissone, ndio maana kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema Miquissone haiwezekani. Angalia Miquissone kakata mshahara wake ulikuwa ni milioni ngapi alikuwa anakula? Karibia 90 huko. Sawa. Lakini kwa sababu Miquissone anaona ana ndoto kubwa na kule tayari alikuwa ameshapotea na sehemu ya kujitafuta pengine ingekuwa ni Simba, ndio maana akakata mshahara karibia nusu nzima ameikata, akasema ngoja nikajitafute. Miquissone akakubali kwa sababu anajitafuta bado, kule alikuwa ameshapotea. Sababu angeendelea kukaa sawa, mkataba ungeisha, angekuwa sifuri, sio? Kwa amekuja kwa namna ambavyo anaona anaweza kaenda. Lakini Simba mpaka dakika hii najua mashabiki wanatamani sana kuona kocha mpya anapatikana. Kocha mpya kupatikana, wategemee mawili mashabiki wa Simba, kupatikana kocha wa kawaida sana ambaye hawakumtarajia au alikuwa hana hata jina.
Lakini wao wengi wanasema kwamba pia kama kuna uwezekano Juma Mgunda arudishwe kikosini na apewe timu. Unadhani akirudishwa Juma Mgunda pale kwa maisha ya Simba na kwa maisha ya Simba pale pamoja na ndoto zao, malengo yao kufika nusu fainali, unaiona nusu fainali endapo Simba akabidhiwa Mgunda?
Kwanza kurudisha kwa Mgunda kuna ugumu kwa sababu mpaka dakika hii walitegemea kuwa caretaker angekuwa ni Juma Mgunda. Yani hata akimpa sasa hivi Mgunda atakuwa yuko down. Kwa hiyo kupewa nafasi Mgunda sio kitu rahisi tena kwa Simba kwa sababu hajamwamini toka mwanzo, wamempa Daniel Cadena aweze kuongoza. Kwa hiyo kupewa Mgunda hiyo nafasi ni ngumu tena. Na kama Simba watasema tumpe Mgunda sasa hivi, itakuwa ni mguu wa kushindwa au mguu wa kufeli.
Kwa sababu hata wachezaji wenyewe wataona tumepewa kocha aliyefeli. Kama angempa kipindi kile wala singefikiria kama amefeli au yani kama ni, sio kocha wa kuwafundisha. Umeelewa? Kwa hiyo kwa vyovyote vile kitu cha kuambia tu wana Simba, mashabiki ambao wanatarajia makubwa. Alishawahi kuzungumza Ahmed Ally, alitengeneza sura ya kocha ambaye anakuja kwamba ni kocha ambaye wa makombe, kocha ambaye kashiriki mashindano makubwa ya Afrika kwa kiwango kikubwa, anajua Afrika vizuri. Kwa watu ambao tunajua alikuwa na mlenga ni kocha gani, nikawa kina Benchika hao kina Patrice, alikuwa anazungumzia hao
au kina Pitso.
Alikuwa na Pitso kuja Tanzania ni uongo jamani, tuachane na hiyo Pitso. Yaani kusema ukweli
hana timu, lakini kule Uarabuni wamempa mkono kwa heri.
Hata kama hana timu, kwa hali alikofikia Pitso hatuwezi kama Tanzania kumlipa. Yaani Simba na Yanga haiwezi kumlipa. Azam hata wao watapasuka hela nyingi sana. Yaani hawezi kumlipa. Yaani kwa Tanzania hakuna klabu ambayo inaweza kumlipa Pitso Mosimane. Daraja ambalo Simba sasa hivi ambacho nataka niwaambie mashabiki ambao wanataka kuiona Simba ikimleta kocha mzuri na waliahidiwa na viongozi, wachukue tu ili moja, wajiandae tu kwamba kupokea kocha wa kawaida ambaye atakuja kujitafuta kama Robertinho alivyokuwa anajitafuta na akajipata. Na Robertinho sasa anaweza akapata timu kubwa kuliko kocha ambaye atampata Simba, kwa sababu pesa Simba ya kumlipa kocha bana ni kipengele, kwa sababu level ambayo Simba amefika anahitaji kocha mkubwa na makocha wakubwa wanahitaji hela nyingi. Kwa hiyo kuna ugumu ambao mimi nauona.
Ya bwana Lugano, mimi nikushukuru sana, lakini pia bila shaka watazamaji wetu wa Value of Sports watakuwa wamefaidika na wamejua kwamba mchakato wa Simba kumpata kocha mpya una ugumu kiasi gani na huenda ikawachukua pia muda, si ndivyo?
Naam, yani kuna ugumu ambao unauzungumzia ni mashabiki wa Simba wasitarajie kumuona kocha wa daraja kubwa, lakini watarajie kocha yoyote akija wamwamini, wampe sapoti. Yale sijui tutamleta kutoka wapi, ana level hizi. Kuna makocha wengine wa kawaida sana walikuwa wanazungumzwa. Kwa hao kuna makocha ambao wataingia, wawapokee tu, kwa sababu ndo itakuwa yaani ndo yule mwana aliyepatikana.
Wakubaliane na uhalisia.
Wakubaliane na uhalisia.
Bwana, shukrani.
Asante sana.